Kuna mtu aliongea kuhusu mambo, na ni hii timu tu, kuhusu mambo ya watoto defilement. Hata sasa napigiwa simu kumetokea ingine huko Kobodo. Tafadhali tuchunge watoto wa kike wale wadogo, na ikifanyika msikubali mambo ya kusema twende tukae chini tuelewane. Nyinyi watu wazima mtaelewana, lakini huyu mtoto mtakuwa mmeruin maisha yake tangu hiyo wakati atafanyiwa hivyo mpaka wakati atazeeka. Kwa hivyo haki mtakuwa mmemfanyia kweli. Ikifanyika habari iletwe kwa polisi, si tunachukua kuanzia hapo. Wewe ukicheza na mtoto, wewe jua mtoto ni mali ya serikali. Under 18. Na mimi nikikupata yenyewe sikudanganyi. Sheria mpaka ichukue hatua. Hiyo sikudanganyi.
Na nyinyi, habari ya kukaa chini ya mti ati na familia ya msichana na ya mvulana upande huu ati mnaelewana. Mtu wa kwanza nabeba ni chief yule ako kwa hiyo mkutano, nyumba kumi, village elder, the whole clan. Chief anajua usikubali kukaa, usikubali hata dakika moja kusikia atini kuna masikizano hapa ya defilement. Masikizano mengine tumekuruhusu, lakini defilement ati even a minute don't spare with them. Hakuna kusikizana hiyo. Na wazee wa our village elders, if you do that, first thing I remove you from the payroll. Hiyo mshahara itakatika na tutakuaibisha, na hatutaki kuaibisha wazee, hatutaki kuaibisha nyumba kumi. But if you attempt kuzungumzia defilement kama kesi ya uwizi ya ng'ombe, unazungumzia defilement kama ambaye ni kuku ameibiwa, don't do that. Hiyo ni mbaya.